Wakulima katika bonde la Ufa wakiandaa mashamba yao kwa msimu wa upanzi. Asilimia kubwa ya wakulima wamelalama kutokana na kupanda kwa bei ya pembejeo, wakirai serikali kutathmini bei ya bidhaa hizo ili kuwawezesha kurejea shambani kwa upanzi. Boniface Barasa anaarifu.
Ni makumi ya wakulima wakiwa katika harakati ya kuyaandaa mashamba yao, huku baadhi yao wakiwa tayari washakumbatia upanzi wa mapema, japo wameibua lalama kuhusu kupanda kwa bei ya pembejeo na ile ya mbolea, hali wanayodai imezidisha gharama ya uzalishaji.
Iko shilingi 3,200 na pahali pangine 3,300. Sasa sisi tumekosa mkufu ya kupata mbolea kwa sababu mbolea iko juu sana.
Mfuko moja wa DAP ulikuwa unaenda kwa shilingi 3,400. Ni sababu ya gharama ya mafuta. Kwa hivyo serikali ingetafuta njia mwafaka ya kuweza kupunguza kwa njia yote ile gharama ya uzalishaji wa mafuta, basi kila mwananchi anaweza kufaidika.
Lalama hizo zikiibuka, serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imesambaza pembejeo kwa wajane na wakongwe ili kuendelea na upanzi.
Mbolea peke yake hawezi panda peke yake. Wangekuwa wanapanda, wanawapea mbolea na mbegu, hata kama ni kidogo, wanaenda wanaweza panda.
Bei ya mbegu imepanda na hatuna uwezo, vile korona ilianza, hatuna uwezo, hatuna bali tunaenda kazi tupate, hatuna kazi, kazi zote zilifungwa.
Hali ya kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu za upanzi imetajwa kama hatua ya kuyumbisha ajenda ya usalama wa chakula ambayo ni mojawapo ya ajenda nne kuu za serikali.
The moment mafuta inapanda, wakulima wanaumia. Na hivyo kwanza hizo ajenda nne za serikali kuu ni kama serikali imesahau hizo ajenda. Kuna moja ambayo ni food security. Sasa naomba serikali hii mwezi unaofuata tafadhali waweze kupunguza hiyo mafuta ili wakulima waweze kupata nafuu kwa upande wa wakulima na pia pembejeo za kusaidia wakulima.
Kadhalika, asasi za utawala zimedai endapo usalama wa chakula utafeli kuhakikiwa, basi jamii inakumbwa na tishio la uhaba wa chakula sawa na tishio la usalama. Sami Khaemba ni naibu chifu wa kata Nabiswa.
Ukosefu wa chakula ni threat kubwa sana kwa usalama wetu, kwa vile kama mtu hana chakula, mtu ataenda kuiba. Wizi sana sana inakuja kwa area kwa ajili mtu ana chakula sana. Kumbuka kwamba wacha nini nibomoe store ya mtu fulani nipate chakula, ama nipate mahindi, ama wacha nini niibe ng'ombe ya mtu fulani mahali fulani ili niweze kuuza ng'ombe nipate pesa ya kula chakula.
Kwa sasa bei ya pembejeo kwa gunia ya kilo 50 ni shilingi 3,400, huku ekari moja ya shamba ikilimwa kwa zaidi ya shilingi 3,400 kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta. Boniface Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia.